Hali yako iko vipi?
Niko sawa kabisa.
Uko vizuri kaka?
Tena na furaha sana.
Sawa. Mi naomba niende moja kwa moja niache huu mchezo ambao hii leo Young Africans wameutawala kwa asilimia zote katika kila eneo la uwanja. Mi naomba niende moja kwa moja kwa mwalimu. Alikuwepo Miguel Gamondi, akaja Sead Ramovic na sasa mnaye mwalimu mpya. Swali langu ni kwamba wana Young Africans mnahitaji kujua sababu ya wawili hao kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans, au mnakubaliana na kile kinachofanywa na uongozi, sababu ninyi mnachokitaka ni furaha na furaha bado inaendelea kupatikana uwanjani?
Kama ukiwa mtu mfuatiliaji wa mpira na kuupenda mpira, mwalimu wa timu analetwa na viongozi kwa malengo na anaondolewa na viongozi kwa malengo pia. Pia vipo vilabu mwalimu alikuja akakaa siku 3 tu na akaondoka. Sasa mashabiki tumegawanyika katika makundi mengi sana. Wapo mashabiki wenye mihemko na wapo mashabiki wanaojua kwamba hii ni system na wapo mashabiki wanaojua mpira. Mimi naujua mpira. Ni miongoni sitaharuki kwa nini mwalimu kakaa kaondoka. Mbaya zaidi hajaondolewa. Wapo watu wanasema Yanga wamemfukuza kocha. Wapo wanaosema Yanga wameachana na kocha. Hivi ni vitu ambavyo ukimsikiliza mtu anayeongea, ukijenga hoja yake, alafu urudi kwenye uhalisia wa management na makubaliano na kocha. Yanga wamezungumza na yule mwalimu kwa malengo ya klabu bingwa. Labda hiyo tuwaelezeni watu ambao hawajui nyuma ya pazia.
Changamoto, naomba nikukatishe. Changamoto ni kwamba Young Africans walizungumza wapi malengo ya mwalimu ambaye aliingia pindi Gamondi alipotoka?
Asante.
Kwamba malengo waliyazungumza wapi?
Asante. Unajua kuna mtu unaweza ukaelewa lugha ya ishara pasipo mtu asipotamka. Mkataba wa mwalimu ni miezi 6. Kwa CV ambazo za mwalimu waliokuja na kwa malengo makubwa ya Yanga kumpa mwalimu miezi 6, ujue huyu ni wa kupita. Yaani ana malengo mafupi naye. Na yule mwalimu alijua Yanga sio sehemu yake ya kudumu. Kwa hiyo na yeye akawa anatafuta mahala ambapo pana ulaji wa kuendelea. Nikukumbushe tu moja. Hapa Tanzania tuna mashabiki wa upande wa kushoto na wa kulia. Kuna kocha fulani hapa aliitwa Kishingo. Hivi Simba waliachana naye au walimfukuza yule?
Hapana.
Kuna kocha walimuita nini Uchebe.
Uchebe.
Simba waliachana naye? Walimfukuza yule?
Hapana.
Yes. Walimu wanakuja kwa malengo na timu zinamchukua mwalimu kwa malengo ya muda fulani.
Nabi Alifukuzwa?
Nabi akufukuzwa.
Kwa nini aliondoka?
Nabi Yes. Nabi alisema mimi kwa nilipofikisha Yanga hapana, nikae pembeni ili aje mwingine. Na yeye pia alijua kwamba kuna mafanikio na kutokuwa na mafanikio. Nabi unamuiga tu Mwalimu Nyerere.
Uchebe pamoja na Kishingo wao kwao ilikuwa vipi?
Yes. Wale walivyokaa Simba wakaona kuna maisha mengine makubwa zaidi ya Simba. Unaomba kwa mwajiri wako, bwana, mimi nimepata sehemu nyingine, ofa hii, una uwezo wa kufika hapa? Sina bwana, mimi sina bwana, basi naomba uniruhusu niende. Kwa hiyo vitu wanakaa wao wenyewe wanakubaliana
kwamba inakuja mzigo ni mkubwa.
Yes.
Kwa hiyo kwa Ramovic pia imetokea hivyo.
Ndivyo. Ndivyo ilivyo.
Wapi?
Anakuelekea Belouizdad.
Belouizdad.
Yes.
Belouizdad wameachana na mwalimu wao, sababu ilikuwa ni nini?
Wale sasa ukiwauliza wao watakuambia wao. Sasa mimi siwezi kuwatajia Belouizdad, sijakaa nao. Sijakaa nao nikawaeleza kwa nini mnaachana na kocha. Ila
Sasa umezungumza kwamba miezi 6 Young Africans haikumwamini mwalimu kwamba anaweza akawafikisha pale ambapo walikuwa wanahitaji, si ndivyo? Kwa level ya Belouizdad na Young Africans, nani kamzidi mwenzie kimafanikio?
Asante. Belouizdad yuko juu kuliko Yanga. Belouizdad kwa kuwa mkubwa amejua alichonacho Sead Ramovic,
kwamba amefeli kuifikisha Young Africans hatua ya
mapungufu 1 2 3, wao wakimchukua.
Mapungufu ambayo yanatokana na nini sasa?
Unajua kwenye mpira, Mheshimiwa Jafet, kuna vitu vingi. Unajua hata management isipokuwa sawa inaweza kafanya kwenye pitch wachezaji wakakosea. Management mkiwa hamna fedha, Mmeweza mkafanya mkachukua wachezaji low quality. Sawa eh? Hawi hai. Kwa hiyo Belouizdad kwa kuwa wao wanajitambua na wana vitu hivyo vyote, wanajua hata huyu akija ana uwezo wa kutufikisha kwenye malengo yetu.
Kwa sababu wachezaji wake ni bora kuliko Young Africans.
Yes, yeah.
Kwa Young Africans imeshindwa kwenda robo finali sababu ya ubora.
Kwenda robo finali kwa sababu ya ubora ni true, kwa sababu unapocheza klabu bingwa unakutana na timu ambazo zenyewe uwekezaji wake ni mkubwa, wachezaji wakubwa na nini. Wewe Yanga bado uko katika level ya kati. Kwa hiyo kuto kwenda kwa ajili ya ubora ni sawa.
Kwa sasa hivi level ya Young Africans ni kina Ken Gold, Tabora na wengineo.
Hapo unaona jinsi mpira. Hapo unaona jinsi mpira na una
Kwa sababu level za klabu bingwa unaishusha Young Africans kwamba kule kuna
sikia
quality ya wachezaji kubwa kuliko waliopo Young Africans.
Sikia kwanza nikwambie. Unajua hata hizi timu zinazocheza ligi kuu hapa unazigawanya katika klasi nne. Yaani katika vipande vinne. Huwezi Ken Gold ukamuweka kwenye kundi la Yanga, Azam, Simba na wengine, ukamweka Ken Gold. Hapo utakuwa unakosea. Huwezi angalie timu kulingana na msimamo na matokeo wanayopata, ndiyo madaraja ya timu katika ligi moja.
Swali la msingi.
Kwenye kila bingwa nimesema hivi, huwezi kuiweka Yanga, Mamelodi, Belouizdad, Al Ahly na nini wakawa katika level moja.
Wale watamzidi Young Africans.
Yes, kule kushindwa kutokana na ubora ni sawa. Yanga ameshindwa kuqualify kwa yule USM Alger wa Algeria. Yule ukimwangalia na Yanga tofauti hata quality ya uwekezaji wao. Kwa hiyo
Kama mlikuwa mna uwezo wa kuona ni tofauti, mliweza vipi kusema kwamba Belouizdad mliyemfunga hapa bao 4, huyu MC Alger hawezi akatoka? Ina maana mlikuwa mkijidanganya nyinyi wenyewe.
Jafeti, mbona unataka kuongea kama mtu asiyejua mpira?
Naam. Yani maneno yenu yanawahukumu wenyewe.
Iko hivi. Sawa. Unapoenda vitani, hata Tanzania tukiamua leo tunapigana na Mwingereza au Marekani, haiwezekani rais akatuongoza au mkuu wa majeshi akatuongoza kwamba jamani tunaenda vitani lakini sisi tutauawa.
Ndio.
Umeelewa sijui? Kama tunaingia kwenye ulingo wote sisi tuko sawa, kwa sababu mpira una lugha tatu. Kuna lugha ya nje techniques, kuna lugha ya mashabiki, kuna lugha ya pichi. Umeelewa? Maamuzi ya mpira. Kwa hizi lugha zote zina nafasi zake. Unaposema naenda kumfunga, unaenda kumfunga, sio nimeshamfunga, naenda kumfunga. Jibu linaweza likawa sivyo au ndivyo kwenye mpira sasa. Sasa usiunganishe mashabiki na pitch.
Kwa msimu huu wa 24-25, huyu kocha sasa hivi watatu. Swali langu ni kwamba hamuoni kama mnaitengeneza nafasi nzuri zaidi kwa hao ambao wanawaacha kwa alama moja? Hivi sasa umeketi kileleni, hauoni unaongeza ugumu zaidi kwenye nafasi yako ya kutetea taji la ligi soka Tanzania bara?
Pointi zangu mbili na anazo yeye.
Yaani tarehe 8 sasa.
Pointi zangu mbili anazo yeye, twende tu, yeye ashinda na mimi nashinda, tunaenda tarehe 8 mimi nachukua pointi zangu.
Kumbe maamuzi hapo tarehe 8.
Tarehe 8 mimi nachukua pointi zangu. Kwa hiyo Yeye aende tu, mimi pointi zangu ziko kwake.
Afurukuti anavyofurukuta.
Ataendelea kusema Kayoko si nani si nani, mimi ziko pale kwa sababu sikiliza nikwambie. Simba anajiandaa kuitengeneza timu. Yanga tunajiandaa kupata kocha aliye na CV kubwa kuliko wote hapa Afrika.
Mnajiandaa.
Tunajiandaa kumpata kocha mkubwa sana. Kwa hiyo
huyu aliyekuja hawatoshelezi.
Nimesema tunajiandaa, yawezekana akawa huyu. Tunajiandaa kumpata kocha mkubwa.
Ni kocha ya Yanga.
Si bado umemwona? Umemwona?
Kazi imeshaanza.
Umemwona?
Nimemuona kupitia mitandao ya kijamii.
Umemwona kazini Yanga?
Kazini tayari kashaingia.
Umemuona?
Nimemuona.
Umemwona akifanya kazi?
Nimemuona akifanya kazi.
Ushindi wa goli 6 leo yupo kwenye benchi?
Kwenye benchi la ufundi hajakaa.
Yes, maana yake ni kwamba mpaka sasa tunajiandaa kwa maana
kama nimemuona kazini, nimemuona akiwa kazini.
yani Bwana, hii kazi iliyofanyika hii leo goli 6 ni gusa, achia, twende kwa. Huyu anayekuja huwezi jua anakuja na falsafa gani na mtindo gani. Ngoja nikwambie. Unaposema kwamba mchezo wa leo ni wa hamasa, is okay kwa lugha ya mtu pengine kwa ufundi.
Mimi sijasema unasema na aliyesema mimi sikumjua, ila nimemsikia, nimesikia watu wanaongea. Unaposema mchezo wa leo wa Yanga na Ken Gold ni wa hamasa, rudi nyuma. Yaani rudi nyuma michezo ya Yanga Rudi kwa Kagera, rudi kwa mwingine, rudi kwa mwingine, rudi kwa mwingine.
Rudi kwa Kagera.
Yanga mpaka hivi leo tunavyosema ameshafunga goli 20 na ngapi? Kwa mechi za huyu gusa achia twende za
kwao. Yaani kwa Ramovic Maana ameingia na moto kuliko.
peke yake. Peke yake ana goli zaidi ya 20. Umeona? Kwa hiyo manake hii sio hamasa. Huu ni muendelezo wa ukali wa Yanga. Alafu unasema yani wanisikie. Kumbe Yanga ikiwa haina kocha ndio ina makali zaidi kuliko ikiwa na kocha. Ndio.
Kumbe ndivyo.
Si leo tumecheza bila kocha goli 6. Tangu tuanze ligi hatujafunga goli 6.
Mwalimu aliyesimama pale amesimama
Nisikilize, yule si msaidizi?
Kwamba sio kocha.
Sio kocha.
Ana leseni ya kufundisha ligi.
Nisikilize, Yanga wamemtimua kocha.
Ila yule aliyebaki
ni msaidizi tu ambao wamemuokota tu akae pale aongoze, apange line up tu. Yaani yule kaza kaka, yule amepanga line up tu.
Kafundisha Azam na
yule, yani Yanga nimekwambia ikiwa haina kocha ndio inakuwa kali zaidi. Goli 6 tangu ligi tuanze.
Huyu kocha hana umuhimu wa muondoshe.
Yaani wacha aondoke.
Yanga ibaki kama Na icheze.
ikae hivi hivi. Icheze.
Anayepanga kikosi nani sasa?
Sasa pale watakuwa wanabadilishana, leo huyu aliyokaa leo anaweza kaenda kuuza matikiti, kuja mwingine. Mwana. Yaani hata huyu aliyocheza leo goli 6 naye aondoke, ili anayekuja mwingine anaachiwa goli 9. Mpaka ikifika goli tarehe 10 na tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Tutafunga kulingana na tarehe.
Anaitwa Cyprian Buguruni kwa Kapelo. Tumeyasikia mengi zaidi na tutayashuhudia mengi. Wacha tuone vile inavyokwenda. Lakini si michezo mingi sana. Duru la pili Young Africans ni mchezo wa pili, ukiweka kwenye hesabu za ile 15 inakuwa ni michezo 17. Wekundu wa Msimbazi Simba kesho wao pia mchezo wao 17. Vita ipo kwa hawa wawili kwa sababu ya maneno ya mashabiki wao yanayozungumzwa maeneo mbalimbali.